Vipi?
Safi, kwema.
Kwema eh? Mbona umepoa sana mwana Simba na wakati Simba Day kesho kutwa, kulikoni?
Wala hata tunaandaa pumzi ya siku yenyewe, maana kuna power.
Kuna?
Nyimbo inaitwa Power, nikisema nimalize hii power hapa sasa hivi kule sitoweza.
Utaishiwa power.
Nitaishiwa power, naitunza power ajili ya Simba Day.
Siku nyingine tena Simba mmeamua kufanya matendo ya huruma, mmekuja kuwakumbuka wale wahitaji. Niambie, kuna siri gani Simba na matendo ya huruma? Mmekuwa mkizidi sana kila sehemu huku na huku mnatoa misaada.
Ni lazima kukumbuka wenzetu ambao wametanguliwa na wazazi wao, sababu hata kwenye Biblia inasema mwakumbuke yatima. Hivyo sioni kama ni shida kuja kuwasalimia. Pia ni jambo la kiungwana, mbona wengine wanafanya? Simba imechukua kama fursa, kwa sababu unajua ukimtembelea mtu kuna kitu ambacho Mungu anakuongezea. Mfano kama kutembelea watoto yatima, kufanya dua, pia kutoa mchango kwa mtu sio mpaka umpe pesa. Hata kwenda kumuona mtu kumfariji pia hiyo ni baraka. Mungu anabariki katika kutembelea mtu na kumuona mtu hivyo.
Ni kitu gani hasa wewe kama shabiki wa Simba unajifunza na unafikiri kwamba mashabiki wa timu nyingine wajifunze kutoka Simba kutokana na hili ambalo mnalifanya?
Kukumbuka wenzetu. Kumbuka tusijiweke kukaa kivyetu vyetu ngali kuna wenzetu wana uhitaji. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kufanya ibada, sio ibada tu ya kanisani, hata kutembelea watu pia ni ibada. Kwa hiyo tujitahidi sana kujikita kwenye kuja kusalimia wenzetu, kuwaona, hasa kwenye ibada kama hizi za misiba, hivi watoto yatima, hivyo pia ni ibada tosha. Kwa hiyo naweza kashauri na wengine wafanye hivi.
Okay, tuache na turudi sasa uwanjani. Simba Day hiyo inakuja. Mmejiandaa kupokea power japokuwa wanasema mnaishiwa power. Niambie kitu gani tutegemee cha tofauti zaidi Simba Day ukiwa mnatambulisha wachezaji wenu wapya wengi kule ambao wamesajiliwa msimu huu?
Vitu vya tofauti ni vingi, kwa sababu mwenyewe unaona wachezaji tuliotambulisha, kwa kuna kitu cha tofauti Simba mwaka huu imekiwekeza kwanza kwenye usajili. Kwenye usajili tumesajili wachezaji wazuri, kila kona yani hadi viongozi wote ni wazuri. Kwa hiyo tutegemee matokeo mazuri.
Lakini majembe yenu mmeyatoa mengi kweli. Mukwala naye nasikia naye hayupo tena kambini.
Mkwala sijajua, lakini hata asipokuwepo wachezaji ni wengi, kuna Soa pale, anaweza akacheza ile nafasi ya Mkwala.
Ndio mnamtegemea pia Selemani Mwalimu.
We umeshasikia jina Selemani Mwalimu, yani mwalimu ni mwalimu wa mpira.
Alafu mnamuita mfalme.
Ya mfalme, yani wewe tegemea kuona kitu. Ligi sinaanza tarehe 10, tarehe 16, wewe tegemea kitu kuona kwa Selemani Mwalimu.
Kwa nini unapata kiburi kumtumia mwalimu ambaye hakuwepo kwenye maandalizi ya msimu? Nazungumzia kwenye pre-season.
Haijalishi kutokuwepo kwenye pre-season ama kuwepo. Anaweza angekuwepo na asiperform vizuri na pia kutokuwepo, kwa sababu hata alipokuwa alikuwa anacheza. Kwa hiyo hata pre-season ameanzia alipokuwa. Yeah, so mpaka angekuwa pre-season ndo acheze. Mchezaji mzuri ni mzuri tu. Sio mpaka aje uwanja wa mazoezi ndo acheze vizuri. Hata akitoka nyumbani kama ni mzuri, kama ni Mungu amepanga ni amepanga. Kwa kama ni mzuri akitokea nyumbani akiingia uwanjani atafanya vizuri.
Na yupo bila shaka umeweza kujipanga vizuri, wachezaji wengi wapo, lakini kuna bado watu wanahofia sana kuhusu tarehe 16. Mtani hamjajipanga vizuri, kikosi chenu hakijazoeana, yeye majembe yake yote yapo, yupo Mzize kule. Tarehe 16 mnatoboa kweli?
Tarehe 16 sisi tunatoboa. Tunatoboa wala hata tuogopi. Hakuna mwana Simba mpaka saa hizi ambaye anaogopa tarehe 16 kwamba tutafungwa. Yaani naogopaje kikosi ninacho? Ningekuwa sina kikosi sawa, lakini mimi kikosi ninacho na nina uhakika tarehe 16 ninashinda. Kwa kwenye hilo swala la mechi ya tarehe 16 sina shaka nalo.
Wamebakiza Mzize pale.
So issue kwani Mzize nani? Mimi nina Selemani Mwalimu, nina Soa, kwa sina shida.
Unataka kusema kwamba hao wawili ndio wanaweza kumzima Mzize?
Siwezi sema hivyo, lakini ninaongelea kikosi changu mimi. Yaani kile ni cha kwao na mimi nina cha kwangu. Na mimi nina wachezaji wangu ambao najua wataparticipate vizuri kwenye mechi ya tarehe 16. Kwa hiyo sina shaka wala Mzize hatumuogopi. Ni mchezaji kama wengine.
Shukrani sana.
Asante.